Kufuatia mvua iliyonyesha jana kwa masaa yasiyopungua 5 mfululizo kumeleta athari na vifo vya watu katika maeneo mbalimbali na kupelekea baadhi ya watu kuhama makazi yao. Tujiunge na mwandishi wetu.
Maeneo yaliyoathirika na hali hiyo ni Mpendae kwa Binti Hamrani, ambapo wananchi wamejihifadhi katika Almadrasatu Siratul Mustakima, eneo la Kwerekwesi kuzibuka kwa shimo, eneo la Karakana baadhi ya nyumba kuingiwa na maji na wananchi kuhama, pamoja na eneo la bwawa liliyopo karibu na soko la Kwerekwe kwa kupoteza maisha kwa kijana Hamadi Juma, ambapo ZBC ilifika hapo na kuona juhudi za uokozi kati ya vikosi vya KMKM na zima moto zikiendelea kutafuta mwili wa marehemu huyo. Baba mzazi wa mtoto huyo Mzee Juma Suleiman ametoa ushauri kwa serikali kutafuta mbinu mbadala za kulihami bwawa hilo kwa kutupa taka ili lisiweze kuleta maafa zaidi katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamuomba pia sote atupe moyo wa subira, si mimi si mwenzangu, kwa sababu mtihani wa Mwenyezi Mungu kila kiumbe aliyekuwa kahulukiwa basi lazima atakutana nao. Kuchangia, naweza nikasema kwamba serikali ifanye maarifa ya kujenga kama uzio mkubwa.
ZBC ilifika pia katika ofisi ya zimamoto na uokozi na kuzungumza na naibu kamishna zimamoto Zanzibar ndugu Gora Haji Gora na kutoa maelezo kuhusu athari mbalimbali za mvua zilivyotokea.
Kwa hapa Unguja basi tuna taarifa za watu wawili mpaka watatu. Sina hakika vizuri huyu watatu, nimesikia mkuu wa wilaya akitoa taarifa zake, lakini watu wawili mpaka watatu. Lakini mkoa itakuwa sina hakika vile vile kwa sababu taarifa sija official, lakini nimesikia kwenye vyombo vya habari tu.
Juhudi za kutafuta mwili wa marehemu Hamadi bado zinaendelea kwa kushirikiana na kikosi cha zimamoto na KMKM, ambapo mashuhuda mbalimbali wamefika katika eneo hili kushuhudia hatima ya mwenzetu. Nikiripoti kutoka hapa eneo la Kwerekwe, ni Shadia Mohamed, ZBC.